Mfalme Zumaridi.
Endelea kutufuatilia ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Siku ya leo kama jinsi nilivyokujuza kwamba ni siku ya pili tunauendea utakaso wa Mungu Baba kwa habari ya kuwatakasa watumishi wa Mungu ambao wanakwenda kuingia katika maombi kama jinsi nilivyokueleza, maombi ya kwenda kuwatoa kina Steve Charles Kanumba, maana kwa miaka mingi tumezidi kuwapa historia zao kwamba tunao. Kwa hiyo wakati wa kuwatoa umefika, na ndio maana tunafanya maandalizi ya wale watakaoingia katika maombi ya kumsihi Mungu apate kuwatoa. Wana maombi yao sasa, hawawezi wakaingia moja kwa moja kwa habari kwenda kuanza maombi ya kuwatoa kabla hawajatakaswa. Maana wanadamu tuna mawazo mengi, tuna fikira nyingi, wanadamu tumejaa mawazo mengi, roho zetu tumezichafua. Kwa hiyo lazima kwanza Mungu Baba atutakasa, tufanyie tohara ya roho. Maana utakaso ni tohara ya roho, yaani roho yako inafanyiwa tohara. Mungu anaisafisha roho yako, anaitolea giza lote, anatoa kila takataka, kila mawazo machafu, tabia chafu, kila kitu kibaya ambacho kimpendezi Mungu. Mungu anafanya utakaso kwa mwanadamu, yaani tohara, anaifanyia operation ya kile kutoa ule uchafu ndani ya roho yako, ndipo unapata kibali hata cha kusema naye, ndipo asikize hoja yako unayoipeleka. Bila kutakaswa au bila kufanyiwa tohara ya roho, ni vigumu kwenda kusemezana na Mungu Baba na kufanya tukio kubwa kama lile. Tunatakaswa roho zetu. Mungu Baba utakaswa kwa moto. Mnapoona nimeshika maji, kila mtu analia, yale maji ni ya baridi. Sio kwamba maji hata maji labda nimeachemsha na mwagia, hapana. Ni maji ambayo yanatoka ndani ya bomba, na sio kama nafuata mimi. Kuna watu ambao wanatuma na kukinga bombani na kuja na wamwagia. Ila kwa sababu nguvu ya Mungu iko ndani yangu, na kuyashika yale maji tayari inabadilika kuwa moto katika ulimwengu wa roho, inakwenda kuwatakasa watumishi wa Mungu ambao wamejitoa kwa habari ya kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo tufuatilie ndugu mtazamaji wa News TV, endelea kutufuatilia. Tufuatilie kabisa. Pia kuna jumbe mbalimbali ambazo watumishi wa Mungu wanakuwa wanaziona kipindi wanatakaswa, Mungu Baba anawafunulia, anawaonyesha mambo makubwa sana, mambo mazito ambayo hata wao hawakutegemea kuyaona. Kwa hiyo katika utakaso, katika tohara ile ya roho, Mungu Baba anazidi kuwafunulia na kuwaonyesha mambo makubwa sana. Basi ubarikiwe ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Asante sana kwa kusikiza. Bye bye.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768 292116, 0766 500 374, 0742 036037 au 0788 658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.